Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba mwanadada Zuhura almaarufu Zuchu ameweza kumwangukia Diamond Platnumz, na tunaambiwa kwamba hata juzi Diamond aliweza kumposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa kaa nami mwanzo mwisho ufahamu kitu gani ambacho kimeendelea na pia kufahamu ni kitu gani ambacho Diamond anakimaanisha. Sasa Zuchu inaonekana inawezekana kabisa yanayozungumzwa ikawa ni ukweli wote au labda pengine ikawa ni kiki. Lakini sasa kitendo cha Diamond kuweza kumposti Zuchu video hile kwenye ukurasa wake wa Instagram inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz alikuwa anatamani sana kuweka video hiyo, lakini pia kwa makusudi maalum. Makusudi hasa ya Diamond kuweka ile video ni kuweza kuendeleza zile story au minong'ono ambayo imekuwa ikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Zuchu ataolewa na Diamond. Japo wengi wanajiuliza kwamba kitu hiki kinawezekana vipi, na pia vipi kuhusiana na Zari, vipi kuhusiana na Tanasha, vipi kuhusiana na Hamisa, na inakuwaje? Na pia wakaweza kumtafuta Khadija Kopa ambaye ni mama mzazi wa Zuchu na kumuuliza kuhusiana na sakata au jambo ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond kumuoa Zuchu. Yeye mwenyewe alikataa na kusema kwamba hamna kitu kama hicho. Sasa wazazi inaonekana wanakataa. Khadija Kopa anasema kwamba Zuchu Diamond ni bosi wake, lakini pia mama Dangote anakataa na kusema kwamba kitu kicho hakiwezekani, Zuchu hawezi kuolewa na Diamond na endapo ataolewa na Diamond basi ni kama watafaidishwa sana familia yao, kwa sababu tunajua Diamond ana pesa, ana mali, ana kila kitu. Kwa hiyo familia ya Zuchu itafaidika zaidi kuliko ya huku ya Simba. Sasa ni kitu ambacho kinaonekana kuleta mkanganyiko sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa alichokifanya Diamond, aliweza kuweka video ikimuonyesha Zuchu akiwa anaimba nyimbo yake, na pia yeye mwenyewe akaweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na tunaona katika video hii tunaona Zuchu akiwa anaimba nyimbo ya Y ya Diamond Platnumz, na pale kwenye kipande ambacho aliimba Diamond Platnumz ndipo aliweza kuimba Zuchu, na aliimba kwa hisia kubwa na vitu kama hivyo. Sasa baada ya hapo tunaona Diamond akaandika Y official Zuchu akaandika hashtag YBD au sio Y challenge. Sasa Juma Lokole alikuwa kwanza akasema, aliandika kwamba we Zuhura, unaimba kama una meno, mtoto we una baraha, au sio? Akimaanisha kwamba ana baraha zito. Lakini pia tunaona Baba Levo akaandika ya habibi, ya habibi na kuweka fire, au sio? Na mwingine akaandika ila da mzee baba unafaidi sana, please mpeleke Zuchu Uturuki akatengeneza kishepu kama cha Zari vile alivyojimodify hivi karibuni. Manake inaonekana Zari naye pia ameweza kujimodify, au sio? Ameweza kujimodify na kuweza kuweka shape ambayo kikweli inavutia kweli kweli, na wengi inaonekana kabisa kwamba wanatamani kuona Zuchu naye pia akiwa na kishepu ambacho kinafanana kama Zari. Mwingine akaandika mkeo anakaza shingo jamani, au sio? Kwamba mkeo anakaza shingo. Mwingine sema amweba na demu wake. Mwingine andika akaweka muoe tujue moja, au sio? Sasa kwenye comment ya Baba Levo alipoandika ya habibi, au sio? Watu wameonekana kucheka sana na kufurahisha, kufurahi kwa sababu tunaona ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwamba kuandika ya habibi pengine alikuwa anamwimbia Diamond, au sio? Sasa ukija kwenye comment ya Soudy Brown alivyoandika kwamba ampeleke Zuchu, au sio? Ampeleke Zuchu Uturuki na at least aweze kuongeza kishepu na aweze kufanana kama Zari. Sasa hii ina maana gani? Kwa sababu tunaona wanawake wengi wamekuwa wakielekea kule na kuweka shepu, wakifanya surgeries hapa na pale, ingawa hatuna uhakika zaidi, lakini tunaona kwa Muna Love aliweza kuweka video akiwa hospitali akiwa anamwekea dimples, lakini pia kuweka shape na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa tunaona Ni kitu ambacho kinazungumzwa sana. Ni wimbi kubwa ambalo watu wamekuwa Wakizungumzia kuhusiana na hii issue ya Zuchu kupeleka Uturuki. Sasa mmoja akaandika hapa makubwa, mwingine sema mkeni, mwingine akasema nini Zari, mwingine akasema mbona si kama cha Hamisa, mwingine sema kwamba asomtaja huyo bosi wako Hamisa eti Zari. Mwingine akaandika kwamba pambane na bosi wako wa njaa wole beto jinga kubwa mdaku tu. Akisema pambane na bosi wake Hamisa Mobetto. Haya, mwingine akasema kwamba yani wewe ulikuwaga chawa wa Mondi kabla hata Baba Levo, ila kilichokuponza kuingilia ugomvi wa Ruge na Mondi. Nilikwambia sana ugomvi wa matajiri mfanyakazi hutakiwi kuingilia, lakini hukusikia. Kwamba kipindi kile Diamond pamoja na Ruge walikuwa katika ugomvi mkubwa sana, ugomvi wa kimaslahi, na kitu ambacho Sude naye pia kaingilia kati kumtetea Ruge na pia kuweza kumsema Diamond. Mwingine anaandika kwamba ukisema umesema huwa haufuti mzee wa kubanga. Mwingine anaandika kwamba mimi kuwa chawa wa msanii la hasha, haijawahi kutokea. Mimi ni chawa wa muziki mzuri wa Bongo Flava. Msanii akitoa ngoma kali na nikalizimia ndani ya mtima, hapo nipo siganduki. Chawa fulani, mdangaji wa ngoma kali kali tu, au sio? Yani yeye ni chawa wa ngoma kali, au sio? Mwingine akaja hapa akaandika kwamba so Mbosso hatoi muziki mzuri sio, acha hiyo mzee. Kwamba je, kweli Mbosso hatoi ngoma kali? Mkisema kwani hadi Mondi ampeleke mwenyewe, wae kwenda kwa pesa zake. Shwaini uliongelewa katika wimbo wa Mondi, siku hizi mnajileta huko, si mlikuwa mnamfukuza studio kwenu? Diamond sifike leo hii mnajitekenya mnacheka wenyewe. Kwa kipindi kile wanamfukuza Diamond kwenye studio zao. Kwa hiyo tunaona Zuchu anamwangukia Diamond amuoe, na tunaona Diamond ameweza kurespond, ameweza kuweka video kimuonyesha Zuchu akiwa anaimba, na hii inaashiria kabisa kwamba penzi limenoga kweli kweli. Unaambiwa huko penzi nazi saba, penzi nazi saba, au sio? Haruki nzi, au sio? Habanduki mtu, mwanzo mwisho, kazi kazi. Kwa hiyo tunaona Diamond pamoja na Zuchu ukaribu wao umezidi kuleta unazidi kuleta mambo mengi sana, lakini pia ukaribu wao unaleta maswali mengi, na pia inaonekana kabisa kwamba ni kitu ambacho kinaonekana kuwachanganya wengi. Je, kweli linalozungumzwa ni kweli? Na wengi wanaonekana kabisa kwamba wanajiuliza kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na penzi la Zari, no, la Zuchu pamoja na Diamond. Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mtoto Media. Hakikisha una subscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.